Tunazungumza naye lakini nimekutana na shetani wa Yanga. Young Africans na Al Hilal Omdurman. Kwanza kiuhalisia tuzungumze tu, wewe una utazamaji mchezo
Kwa kuwa wanayanga wana hofu, wiki mbili zilizopita hapa mpira ulimdundia Tabora, Tabora akatufunga goli 3 za maana nje ya 18. Azam naye akaja akatufunga, alafu na kocha tia akaja akaondoka ambao ni Gamondi. Nataka niongee ukweli kwamba injinia alikuwa amevaa kiatu kizuri, sisi tunakiona kizuri kumbe kimembana. Sasa injinia akakivua akakiweka pembeni, ndo Gamondi kamleta kocha mpya. Ila nataka niseme kwamba Yanga kinachotupa imani ni ule ukubwa wa Yanga. Yanga hata ikicheza bila kocha inaweza ikafunga. Siko umenielewa hapo? Yaani historia ya Yanga hata kama haina kocha inaweza ikapata matokeo. Leo Al Hilal ana mazoezi wiki hizi mbili hapa. Leo akiingiza kikosi Al Hilal. Nataka nitoe matokeo kabisa na ambayo mnisikilizeni ndugu waandishi wa habari. Kipindi cha kwanza ni pacha Yanga na Al Hilal. Kipindi cha pili Al Hilal anapigwa goli moja. Iwe penalti vyovyote vile anatuachia pointi 3. Baba Rabi anamaliza.
leo hii?
Leo yani kipindi cha kwanza suruhu. Mkiona wana Yanga ni suruhu, jiandae kushangilia goli moja kipindi cha pili. Vyovyote vile.
Usiposhinda unaweka ahadi,
Mimi nisiposhinda naweka hadi. Ninaweka hadi Baba Rabi.
toa ahadi.
Nisiposhinda naomba shabiki wa Simba wachukue jeneza waniweke mzima mzima, wachukue plastiki waniweke hapa, alafu wachukue dumu la petroli wanimwagie, William ndo wanimwagie, alafu hiyo jeneza wanilipue nife kabisa mpaka tumbo lifanye puu, kichwa puu.
Bana, mrudia ahadi yako hiyo.
Narudia tena, navua miwani. Matokeo niliyosema yasipotokea, naomba wachukue jeneza wanilaze nikiwa mzima mzima, wachukue dumu la mafuta ya petroli wanimwagie, waniweke na kaburini wasifukie, wachukue kiberiti tubi, nife kabisa.
Bana, umesikia ahadi hiyo?
Hatushamzoea ahadi zake. Wakati mwingine ahadi zake akisema anakimbia, ila kuna mtu anatoa ahadi.
Ngoja kwanza, hii ahadi umesikia?
Nimeisikia vizuri, amesema tuchukue jeneza tumweke kwenye jeneza tumfunge kitambaa, imani yake ni marehemu, mzika mzima mzima, lakini sio mzima mzima.
Amesemaje? Mnamzika mzima mzima.
Tuchukue mafuta petroli tumwagie, tumwashe moto.
Wewe unavyoona hilo tukio litatokea?
Tukio la kawaida sana hilo.
Bana, kwanza tu watani zenu sasa mchezo wao leo. Wewe una utazamaji?
Na mchezo leo ni mchezo mzuri sana. Kwa ya kushinda, labda kwamba ashinde na njaa.
Yanga anashinda kwa maana yake. Yanga.
Labda ashinde na njaa. Na kutoboa toboe pua. Akisema anashinda shinda ya njaa, akisema anatoboa atoboe pua au eleni.
Yanga.
Yanga ndio.
Kwa nini?
Kwa nini? Hana uwezo. Inafahamika kama sasa hivi Yanga kiwango chake kimeshuka.
Bana, tena neno moja la mwisho kabla hatujaondoka.
Mimi
Unamsikia huyu jamaa?
huyu jamaa karibika kisaikolojia tangu apige. Ngoja kwanza, nataka nisikizeni watu. Mimi mai wangu alikimbilia KMC na ujauzito, nimemfuata pale nakatoa ujauzito wangu. Nataka ujauzito wangu na utaka, nimekupiga goli 5. Sasa wewe unataka kuniambia ona kikosi gani? Kesho wewe unacheza. Wallahi wa billahi kesho wewe ndio unapiga pacha hapa kwa Mkapa. Isipokuwa hivyo, washabiki wa Simba mnilishe uchafu wa masikio. Kila mshabiki wa Simba achukue stick atoe, mnilishe. Kesho ni pacha.
Bana, wewe shetani wa Yanga.
Sawa, yeye amesema ni pacha. Mimi nafahamu kabisa kwamba sasa hivi Yanga sasa hivi ana mishono mitatu. Mshono wa kwanza mtoto mmoja wa kwanza. Hao ni Tabora hao. Sawa. Kapigwa mtoto wa kwanza ni mshono operation, mtoto wa pili mshono operation, mtoto wa tatu mpaka sasa hivi hapa alipo ana vidonda vibichi. Sasa leo Libenge anaenda kuongeza ule ubichi na uendelea kabisa, ana utano kabisa. Mimi nasema kabisa Yanga na sumu, mimi nachagua sumu.
Yanga na sumu?
Yanga na sumu, nachagua sumu. Mimi naitwa Malaika wa Simba.
Bana, shukrani.
Yanga na sumu, nachagua sumu.
Mwandishi.
Poa bana, shukrani.
Mwandishi, mimi huyu bwana ni rafiki yangu, nimekuja naye hapa. Huyu bwana ana siku kama ya tatu leo ananiuliza kwamba hii Yanga sasa hivi ya mabadiliko kutoka kwa kocha Mwargentina kwenda kwa kocha Mjerumani itakuwaje? Sasa nashangaa hapa amebadilika. Mimi nikasema ninamlipia leo tiketi ya kuja hapa kwa Mkapa aje kuangalia huo mchezo.
Kwa umemlipia. Bana, kwa umelipiwa.
Nimekulipia.
Wamelipia.
Bana, umelipiwa.
Wamelipia.
Nimelipa.
Wamelipia. Ngoja, ngoja.
Nimetoka Tegeta.
Ngoja.
Wewe bwana unakataa.
Wewe. Mwandishi mimi hapana.
Ndio maana nasema kwamba watu wa Simba hao wanakuwa wanachanganyikiwa.
Mimi sijalipiwa. Sijalipiwa.
Bana, watu wanaangalia mwili wewe na umelipiwa.
Mimi angalia nimetoka Sudan. Sawa.
Ya Tegeta.
Kumbe Msudani.
Ngoja.
Kumbe tu wewe Msudani.
Mimi asili yangu ni Sudani.
Ya Tegeta.
Mama yangu mimi anatokea Mtwara.
Kwa tunaongea na Mwarabu.
Lakini baba yangu mimi Sudani, mimi natokea Sudani.
Sudani ya Tegeta.
Mwarabu mimi. Hapana, mimi natoka Sudani.
Sudani kutoka nayo Sudani ya Tegeta.
Huyu, unasikia? Huyu Huyu ukimwangalia yeye, ukiangalia mimi, ni nani hapa ni boss?
Sasa anakuuliza swali. Hivi ni timu gani ambayo iko shirikishi? Ni timu gani? Hebu nitajie.
Hatuijui kaka.
Ni timu gani ambayo iko shirikishi?
Na wao wanacheza na nani?
Hebu nitajie.
Unajua
Timu mbovu, timu iliyofeli.
Tunacheza na
No, huyu Ateba kwanza ni mfupi. Hata ukimweka na kinu kirefu kuliko Ateba.
Ateba.
Tulia wewe. Nina Mboka alikimbia kutoka hapa mpaka Mwanza dakika 30. Kikosi cha Simba ni kibovu. Nyinyi wabovu kabisa, nikwambie kitu. Wallahi wa billahi, Kibudensa na vidonda vya tumbo.
Ni kweli kaka.
Mbovu kabisa. Mwenyezi Mungu naomba Simba shuke daraja. Mbovu kabisa. Mungu naomba shabiki wa Simba wote wa mbilikimu.
Umesikia? Wewe unasema hivyo, huyu jina lake, wewe jina lake nani? Jina lako nani?
Wewe umjue ndugu yako akakulipia tiketi.
Angalia, anasema jina lake ni Pacome wa Mchongo. Siku zote watu wangu wote akili hawana. Kama mashabiki wanasema wa Mchongo, hao viongozi wao sio wa Mchongo.
Mimi kuna kitu
Umesema watu wa
Yaani watu wangu wote akili hawana.
Mpaka walioko juu.
Mpaka wote akili hawana. Kwa sababu gani? Baada ya kupigwa itatu tu, sawa, na Tabora wamemfuta Gamondi.
Bana engineer anakuona.
Wameenda ngoja engineer nani engineer nini? Labda engineer umesikia? Labda engineer wa viwanja yule. Kama ni engineer labda engineer ila umesikia kwa mtu mmoja. Samahani kumlazi.
Ngoja.
Bana hatuwezi kumaliza, neno la mwisho.
Mimi nasemaje? Neno la mwisho, wana Yanga kokote mliko duniani, Tanzania, kwenye mapande ya video. Yeah! Kokote mlipo njoo muangalie pira. Na kila mwana Yanga weka hela mfukoni baada ya mechi. Kila mtu ale akale starehe yake, kula bata.
Bana shetani wa Yanga huyo. Huyo shetani wa Yanga.